Always been standing with me. Ananipeanga nguvu sana. I like the way he always tells me, wewe ni mtoto wa glory. Hiyo ni nyumba yenu. Bwana asifiwe. There is nothing to fear. Praise God. And with that, I'm really encouraged and I thank God for you. Bwana asifiwe. Amen. So our sermon of today, vile tumesomewa, it's from the book of 1 Peter chapter 1 from verse 3 to 12. 1 Peter chapter 1 from verse 3 to 12. Petero wa kwanza mstari wa kwanza 3 to 12. Bwana asifiwe. Amen. Nitasoma tena. Biblia yangu inasema, let us thank the God and Father of our Lord Jesus Christ. It was through his loving kindness that we were born again to a new life and have a hope that never dies. This hope is ours because Jesus was raised from the dead. We will receive the great things that we have been promised. They are being kept safe in heaven for us. They are pure and will not pass away. They will never be lost. You are being kept by the power of God because you put your trust in Him, and you will be saved from the punishment of sin at the end of the world. With this hope, you can be happy even if you need to have sorrow and all kinds of tests for a while. These tests have come to prove your faith and to show that it is good. Gold, which can be destroyed, is tested by fire. Your faith is worth much more than gold, and it must be tested also. Then your faith will bring thanks and shining greatness and honor to Jesus Christ when he comes again. You have never seen him, but you love him. You cannot see him now, but you are putting your trust in him. And you have joy so great that words cannot tell about it. You will get what your faith is looking for, which is to be saved from the punishment of sin. The early preachers tried to find out how to be saved. They told of the loving favor that will come to you. The early preachers wondered at what time or to what person this would happen. The Spirit of Christ in them was talking to them and told them to write about how Christ would suffer and about his shining greatness later on. They knew these things would not happen during the time they lived, but while you are living many years later, these are the very things that were told to you by those who preached the good news. The Holy Spirit, who was sent from heaven, gave them power, and they told of things that even the angels would like to know about. Bwana asifiwe. Amen. Our title of today's sermons ni A True Christian Faith. A True Christian Faith. Bwana asifiwe. When I was thinking about this title, the word true ilikuja ndani. Praise God. Because kuna, like, there can just be a Christian faith, but there is a true Christian faith. Bwana asifiwe. There is a difference pia between, it's like something good and something better. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa tu wewe ni Mkristo, lakini je, uko na imani? Ndio. Lakini je, imani yako ni imani ya aina gani? Bwana asifiwe. Ni imani ambayo inampendeza Mungu, ni imani ambayo unaweza simama na useme kwa kweli, hii imani yangu ni imani katika Kristo ambayo inastahili. Praise God. And tena nikakuja nikaangalia, like, what is faith? Imani ni nini? Tunasema tu ndio imani, faith. Faith ni jina, tuko na faith, mtu anaitwa Faith. Imani, there are some people called Imani. Is it just a name? What is faith? Bwana asifiwe. And the Bible is a very good tool for us Christians. In the book of Hebrews, chapter 11, verse 1. Waibrania 11 mstari wa kwanza. By the way, thank you Dad for this Bible. Hii hapa mbele inatusaidia sana. Nitasoma na Kiswahili. Waibrania 11 mstari wa kwanza inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na udhahiri wa mambo yasiyoonekana. Bwana asifiwe. Nitasoma tena.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na udhahiri wa mambo yasiyoonekana. Praise God. Amen. Like from the Bible tunaambiwa imani ni kama you have not seen something, hujaona kitu, hujui inakaaje, hauna any idea about it, but you just hope for something. Bwana asifiwe. Na pia ukiangalia in some versions tulikuwa unapata ya kuwa tunaambiwa like faith is hope, is evidence for hope. Like kuna evidence, kuna yale mambo ya kale ambayo yalifanyika, tunayasoma, tunayasikia, lakini hatujayaona. Bwana asifiwe. Na nikakuwa nikiangalia, for example, tukimwangalia hata mtu kama Abrahamu. Abraham was the father of faith. And Abraham, we find in the book of Genesis chapter 12, Abraham alipoambiwa na Mungu, Abrahamu, toka, leave your household, leave your father's land, leave everything, and go to the land that I'm giving you. Praise God. What did Abraham do? Abraham left. Why did he leave? Ni kwa sababu alikuwa na imani kwa Mungu. Bwana asifiwe. You can imagine sasa hivi vile uko hapa Eldoret na mtu anakuambia, mamdogo, toka, enda ng'ambo. You don't know anything, uache kina Peter, uache kina Vicky, just go. Bwana asifiwe. You see, it's not an easy decision. Si jambo la rahisi ati utatoka tu uende, ni kwa sababu you don't know what awaits you ahead. But that is faith. Faith ni kuwa na, yani ni kuwa na matumaini kwa yale ambayo hatuyaoni na yale ambayo tunafanya nini, tunatarajia. Bwana asifiwe. And tena tukaanza nikajiuliza, like as a Christian, how can you live your true faith? Bwana asifiwe. How can you know that your faith is in the right track? Utajuaje imani yako inafaa na imani unaishi katika imani ambayo inatarajiwa? Bwana asifiwe. Na tunapata ya kuwa the first point, the first act of a true Christian faith is by believing in the resurrection of Jesus Christ. Bwana asifiwe. As a Christian, huwezi amka tu siku moja na useme basi mimi ni Mkristo. It does not work that way. Bwana asifiwe. And in the book of Romans chapter 10 verse 9, tunaambiwa it is by being born again you confess with your mouth and believe that God raised Jesus from the dead. Bwana asifiwe. That is the first act of a Christian faith. Before you start walking this walk of faith, you first have to believe in the resurrection of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu that is what differentiates us kwa watu wa dunia. Bwana asifiwe. Because many people, utapata mtu sawa, I believe in God, ninaamini Mungu, Mungu wako, there is a God, I'm not a pagan. But then, do you believe in the resurrection of Jesus Christ? Bwana asifiwe. That is what makes you a Christian, and that is what inakudifferentiate from other people. Praise God. And the second point, a true Christian faith is based on Christ Jesus in heaven. Praise God. Tunapata in verse 4, the Bible tells us, we will receive the great things that you have been promised. They are being kept safe in heaven for us. They are pure and will not pass away. They will never be lost. Bwana asifiwe. Like, this is so encouraging for us Christians. Unajua mara mingi people base their faith mahali tofauti tofauti. Kuna yule ambaye ameweka imani yake kwa viongozi, anajiambia basi tumeelect huyu leader, huyu MCA ndio atanisaidia, huyu MCA ndio ladder yangu, yeye ndio ngazi ambaye nitatumia kupanda. Mwingine anasema basi, wengine they base their faith on nepotism. Unapata mtu anasema, pengine anapiga simu anauliza, hii ofisi nani ndio mkubwa? Anaambiwa jina ya pili, anasikia jina ya pili ni Otieno. Anasema bas, Otieno mimi niachie. Hiyo ni through pass. Kuna, si ni ukweli? Kuna wale pia ambaye wanaweka Matumaini yao, they base their faith on their relatives. Unapata mtu anakuambia, "Hey, I have a tall relative." Wanaitwanga tall relatives. Wale wenye, yani they are somewhere. I have a tall relative, siwezi sumbukana. Akifanya makosa anasema, "Ah, I have a tall relative. Si Ali ni chief, Ali si atanisaidia." Bwana asifiwe. But then what does the Bible tell us? Like, as a Christian, our faith should be based on heaven. Bwana asifiwe. Because it will not pass away. Praise God. Na tunapata pia in the book of Psalms, Psalms 37 verse 9, inatuambia like those who trust in the Lord, they shall inherit the earth. Bwana asifiwe. That is if you trust in the Lord, not if you trust on your MCA, not ati unaamini kwa anko yako ama nani, but if you trust in the Lord, you shall inherit the earth. Praise God. Na pia hapo mbele tunapata tunaambiwa, but the evildoers, they will be cut off like grass. Bwana asifiwe. What does the Bible tell us? Inamaanisha once you base your faith, umeweka imani yako kwa mtu, kwa vitu za binadamu, umeweka imani yako kwa mambo ambayo yanapita, it will not last, haitakaa. Bwana asifiwe. Itafika tu mahali na utashtukia tu, si ndio ulibase your faith kwa huyo kiongozi wako, kiongozi wako amekufa. Akikufa inamaanisha nini? Maisha yako imefanya nini? Imesimama. Bwana asifiwe. So like a true Christian faith, you should learn to base your faith in heaven, in Jesus Christ. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni hapo tu ambaye your treasures will last. Praise God. And point number 3, a true Christian faith saves us from the eternal penalty of sin. Praise God. Like a true Christian faith, it will save you from the eternal penalty of sin. Ni imani yako kama Mkristo ndio ambayo tu inaweza kukuokoa kutoka na mauti. Bwana asifiwe. Na tunapata even in the book of Ephesians chapter 2. Ephesians chapter 2 from verse 8. Waefeso 2:8. Nitasoma. For by his loving favor you have been saved from the punishment of sin through faith. It is not by anything you have done, it is a gift of God. Bwana asifiwe. Nitasoma tena. Biblia inasema, for by his loving favor you have been saved from the punishment of sin through faith. It is not by anything you have done, it is a gift of God. Bwana asifiwe. You see, as a Christian, once you get saved, mara mingi tunajiambia we want to try kuepuka na mauti. Bwana asifiwe. Lakini mara tunaweza jiuliza, hii mauti tutaepukanaje nayo? Praise God. And in the Bible, hata in the book of 1 Peter, tunaambiwa ya kuwa in verse 5, you are being kept by the power of God because you put your trust in him, and you will be saved from the punishment of sin at the end of the world. Praise God. There is nothing else. Hakuna jambo jingine ambaye inaweza kukuokoa kutokana na mauti ya dhambi. Bwana asifiwe. It is only the power of God. Ni nguvu za Mungu tu ndio inaweza kukuokoa. Unaweza omba, unaweza omba, unaweza omba, but do you have faith? Do you have that faith ambayo itakusaidia ku maintain that relationship with God? Bwana asifiwe. Ni kwa sababu it is through faith, ni kupitia imani yako kama Mkristo ndio tu unaweza, you can maintain hiyo relationship na Mungu. Bwana asifiwe. And once we maintain that faith relationship with God, we are assured of God's power. Bwana asifiwe. Na so as Christians, let us try and make sure that we have faith. Tujaribu tuwe na hii faith so that we will not walk away to part. You see, once umeachana na imani, once umesema no, sasa hii imani acha ikae, sitaki hii imani tena. Once umeachana na hii imani katika Bwana, hapo ndio nguvu za Mungu zitakuacha. Praise God. Amen.
And the fourth point, a true Christian faith will stand the test of time. Praise God. In verse 7, nitarudia tu from verse 7 in the book of 1 Peter. The Bible says, this test, nitasoma from verse 6, with this hope you can be happy even if you need to have sorrow and all kinds of tests for a while. Verse 7, these tests have come to prove your faith and to show that it is good. Gold, which can be destroyed, is tested by fire. Your faith is worth more than gold, and it must be tested also. Then your faith will bring thanks and shining greatness and honor to Jesus Christ when he comes again. Bwana asifiwe. Tunaambiwa katika Biblia hii imani yetu kama Wakristo, it is being likened to God. Na tunaambiwa it is as in God, you see, gold perishes, so it is more precious. Ni ya dhamana sana kushinda gold. Bwana asifiwe. Na nilikuwa naangalia hii, ukiangalia like the test of gold. Unaona gold, unajua gold hata in the country Kenya sasa hii ukichimba tu gold mahali upatikane na gold, you will be rich. Si ni kweli? Utapewa pesa mingi, ni kwa sababu gold ni kitu ya dhamana. And you see, a Christian faith, a true Christian faith, it is worth more than gold. Bwana asifiwe. And I was looking in the test of gold. Ukiangalia hii dhahabu, wanasema ukitaka kujua kama dhahabu ni ya ukweli, huwa inapitishwa kwa moto. Na so dhahabu ikipitishwa kwa moto, utapata inatoa hiyo uchafu yote, inatoa hizo iron zenye ziko, inaitoa, and at the end utapata unabaki hata na inaitwa like 24 carats of gold. Unabaki na gold kidogo. Unaona sasa hiyo uchafu ingine yote imefanya nini? Imekuja juu, imetoka. But if it is a real, kama ni gold ile ya ukweli, bado itastahimili. And so tukiangalia like our Christian faith, it is being likened to gold. This journey is not easy. Si rahisi kabisa kabisa. Utalia, utacheka, utafanya nini? Wakati mwingine utakuwa maskini hadi ujiulize, ai, kwani hapa kwa hii imani, hii safari, hii umaskini, si wanasemanga ni kwa mali na dhahabu na nini, mbona nasumbukana hivi? But the Bible tells us it is just your faith being tested. Bwana asifiwe. Ni imani tu inapitishiwa majaribu kidogo. Praise God. And as a Christian, how will your faith stand? Imani yako utasimamaje na imani yako? Kama inapimanishwa na gold, na tumeambiwa gold at the end, juu gold ni mali ya dunia, si ni kweli? Na at the end it will perish. But your faith is worth more than gold. And just as gold, vile tu gold inapitishiwa, if it's real gold, kama inapitishwa kwa moto na uchafu tu inatoka, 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 na unabaki na the real gold, which is the valuable part. I think hivyo ndio pia Wakristo imani yetu inafaa kukua. Bwana asifiwe. Unapopitishwa mambo mengi, ni kama magonjwa, unasumbukana, unafanya nini, unafanya nini, but the question is, mwishowe utatokaje? It is required for you as a Christian. Wacha unapopitia haya mambo yote, ukitoka, wacha imani yako ikuwe na nguvu zaidi. Bwana asifiwe. Just the way gold after imepitishwa kwa moto inatoka ikiwa like only the valuable part inabaki. The same way your faith, unapopitishiwa mambo mengi, mambo mengi, you should come out stronger in Christ. Unafaa utoke ukijua hapa, by the way, I can still stand. Bwana asifiwe. And I was thinking it's just the same way tukiangalia kama Shadrach, Meshach and Abednego waliposimama, walipoambiwa na Nebukadnezar wafanye nini? Waabudu hiyo miungu yake. What did they do? Walikataa. Na wakaambiwa mtatupwa kwa moto, na bado wakasimama na imani yao. Bwana asifiwe. Na Nebukadnezar alipoona hivyo akasema hiyo moto iwekwe ikiwe, yani ikuwe moto zaidi, iongezwe makali. Bwana asifiwe. But what did they do? Hawakuogopa. Na tunaambiwa, ukiangalia katika Biblia unaambiwa Hiyo moto ilikuwa kali hadi wale maaskari ambao walitumwa waende watupe hao watu kwa hiyo tundu, wengine walikufa. And Shadrach, Meshach and Abednego walitupwa. Hawakukataa, hawakusema ati basi hapa penye imefika, by the way, hii imani wacha ikae. Bwana asifiwe. And at the end what happened? Si walifaulu. And tunaona hata Nebuchadnezzar akakuja aka acknowledge that indeed they serve a true God. Bwana asifiwe. So as a Christian, usikubali imani yako ikuwe inatingizwa tingizwa tu kidogo. Umekwazwa, mi nimechoka, acha nikae nyumbani, nimeacha church. Umefanyiwa nini? Mi nimechoka, by the way watu wananisumbua, wacha nikae. Bwana asifiwe. Don't allow your faith to be shaken. Bwana asifiwe. Stand strong in Christ, na at the end of it tutashinda. Bwana asifiwe. And the fifth point, a true Christian faith is dominated by the love for Christ. Bwana asifiwe. A true Christian faith is dominated by the love for Christ. Tutapitia katika in the book of 1 Peter verse 8. Biblia inatuambia, you have never seen him, but you love him. You cannot see him now, but you are putting your trust in him, and you have joy so great that words cannot tell about it. Wow. Bwana asifiwe. Yaani hujaona mtu, hujawahi, yani hujai muona kabisa, lakini unampenda. Nilikuwa nafikiria ni kama tuseme mama ambaye ametamani kupata watoto, na ile wakati ambaye anabarikiwa anapata ujauzito, unapata the mother is so happy. Bwana asifiwe. Ana ile furaha, yani tayari anampenda huyu mtoto, lakini hana uhakika hata atajifungua lini, but ako na upendo kabisa, ile anampenda, yani anasema tu nimebeba, utasikia oh, nimebeba mamangu, nimebeba babangu, nimebeba nani, nimebeba nani. Bwana asifiwe. Like, lakini hajamuona, but amempenda tayari. This is the same way na imani yako kama Mkristo. A true Christian faith iko na upendo kwa Kristo. Bwana asifiwe. Like you love Christ, unampenda ile to an extent yenyewe sijui nitasemaje. And I was thinking, ukipenda mtu, what happens if you love someone? Number one, you speak of them. Praise God. Ukipenda mtu utakuwa unamuongelea, unamuongelea, unamuongelea. If I love someone, nitasema by the way, napenda huyu dada yangu sana. Huyu dada yangu anafanyanga nini? If I love my brother and say this brother of mine, nitasema pati, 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 pati. I'll speak good of him. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu I know huyu nampenda, si ni kweli? And another thing, if you love someone, what do you do? You are not ashamed of him or her. Bwana asifiwe. Hauwezi kuwa unapenda mtu, unampenda tu lakini hutaki hata watu wajue unajuana na yeye. Unamficha, unamficha, unamficha. Mkienda mahali pamoja unamwambia tangulia, nitakufuata. Hapana. You don't do that. Si ni kweli? And it's the same way with Christ. If you love Christ, mbona ujifiche? Mbona, why don't you show it hapo nje in public that you love Christ and you have faith in him? And you know, kuna mtu alikuwa ananiambia, there is a friend of mine alikuwa ananiambia, yeye chenye anajua, if you are a Christian and your workmates don't know you are a Christian, your friends don't know you are a Christian, your schoolmates don't know you are a Christian, your family don't know you are a Christian, your neighbors hawajui you are a Christian, then you should question your Christianity. Bwana asifiwe. It's the same way if you love Christ, you should walk with that love. Bwana asifiwe. Let everyone know, usiaibike kwa upendo ambao uko nao kwa Mungu. Wacha uionyeshe kwa dunia, kila mtu ajue ninampenda Kristo. And speak of him. We have a mission as Christians. It is our mission. Tunafaa kufanya nini? Kuleta more souls to Christ. So speak of him. Usiogope ati unasema hawa wazee wataona nimeokoka. Hapana, sitaki. Youth, Be ashamed. Wherever you are, let the Christianity in you, let the faith in you ionekane kwa dunia. Bwana asifiwe. Amen.
Wonderful.
And the sixth point, a true Christian faith has hope.
Amen.
Bwana asifiwe. A true Christian faith has hope. Bwana asifiwe. In verse 9 tunaambiwa, nitasoma 9:10. You will get what your faith is looking for, which is to be saved from the punishment of sin.
Amen.
The early preachers tried to find out how to be saved. They told of the loving favor that will come to you. The early preachers wondered at what time or to what person this would happen. The Spirit of Christ in them was talking to them and told them to write about how Christ would suffer and about his shining greatness later on. Hata nitaachia hapo. You see, once you are a Christian, tulisema the first act of a Christian faith is by believing in the resurrection of Christ. The moment umekubali, umekiri na kinywa chako na umekiri dhambi zako, umekubali ya kuwa Yesu alikufa na akafufuka, you start living a journey of hope. Bwana asifiwe. Hii safari yetu wote tunaimbanga tunatumaini kuona mbinguni nini nini. Bwana asifiwe. We all live with the hope that one day Messiah will come back to us. Bwana asifiwe. And as a Christian, imani yako ni imani ya aina gani? Ni imani tu ama ni ile imani yenye unaishi juu unataka pesa kesho unasema by then naamini kesho nitapata hiyo pesa, na kesho ikishafika basi hiyo imani imeisha. No. Unafaa kuwa na imani ambaye iko na matumaini, na matumaini yetu kama Wakristo ni kuwa siku moja Yesu atarudi. Bwana asifiwe. Na nikakumbuka kuna wakati my mama anapenda sana kuniambia hii story. Ati nikiwa mdogo nilikuwa kila siku nikitoka church. So I think tulikuwa tunakuja church tunaambiwa, unajua Yesu atarudi, tutaenda mbinguni, tutafanya nini, tutafanya nini. And every day, kila Sunday nilikuwa narudi nyumbani, namuuliza mom, kwa nini hatujaenda mbinguni bado? Kila Sunday narudi namuuliza mom, mbona every Sunday, every Sunday, every Sunday, mom, kwa nini hatujaenda mbinguni bado? But in real ukiangalia, somehow it's because I had a hope. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu nilikuwa najua hii imani, hii safari ya Ukristo ambaye ninatembea, there is a time ambaye tutafanya nini? Tutaenda mbinguni. Bwana asifiwe. And so as a Christian, live, unapoishi maisha yako ya Kikristo, live with the hope of the coming of the Messiah. Bwana asifiwe. Let us hope that in the end we shall be saved and we shall be the chosen ones. Bwana asifiwe. Let us hope that in the end the grace of God shall come unto us. Bwana asifiwe. And so with that, as a Christian, your faith, ukiangalia tu imani yako, ukiangalia, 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 how is your faith? Is it a faith ambaye iko na upendo kwa Kristo? Upendo yako kwa Kristo ikoje? Ni ile upendo ya kuficha chini ya kiatu, ama ni ile upendo ya ambaye utaisema hautaaibika nayo? Bwana asifiwe. Is it a faith that your neighbors watajua huyu, by the way, huyu Brenda ni Mkristo? Your workmates watajua, huyo Brenda, by the way, Brenda is a Christian. Familia yako watajua huyu Brenda has faith in Christ. Is it that kind of faith? Bwana asifiwe. Another thing, is it a faith ambaye hata ukipitishwa, ukitupwa, ukiambiwa sasa unatupwa in a furnace kama hiyo moto yenye Daniel, yenye kina Meshach walitupwa, will you be able to stand? Na hata ukistand, how will you come out of it? Utatoka ukiwa weak, utatoka ukisema by the way mimi sitaki huyu Mungu hapana, huyu Mungu hapana, ama utatoka ukiwa stronger? Bwana asifiwe. Let us try kabisa. Tumeambiwa our faith is more than, it's worth more than gold. Na si nimeambiwa vile test ya gold huwa inafanywa, itapitishwa kwa moto na ni uchafu tu, itafanya nini? Itatoka hiyo ya juu.
As a Christian, how is your faith? Ukipitishwa kwa shida saizi, will you come out stronger? Ama utatoka ukilaumu, you are blaming everyone, you are blaming your church, you are blaming your parents, you are blaming your sisters in Christ, you are blaming everyone. What kind of faith is it? Bwana asifiwe. And as a Christian pia, we know the first act of Christian faith, of this Christian faith walk, is by believing in the resurrection of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Tunaweza kuwa hapa maybe tu tunajiambia tu, sisi wote ni Wakristo, sisi wote ni Wakristo. But how did you become a Christian? How did you start this faith journey? Bwana asifiwe. Did you believe? Did you first believe in the resurrection of Jesus? Ama uliamka tu siku moja tu ukasema, leo sasa nimeacha pombe, nimeacha nini, leo nimeacha fitina, sasa mimi ni Mkristo. Kama ni hivyo ulifanya, it's not the right way. See, the book of Romans 10:9 imetuambia, Bwana asifiwe. It is when you confess with your tongue and you believe that Jesus Christ was raised from the dead. Hapo ndio tunapata salvation. Bwana asifiwe. So when you started this journey, ni hivyo ndio ulianza ama uliamka tu, ama juu ulilelewa church? Unajua wengine tulilelewa kanisa sana, so maybe tulijiambia tu, sasa si daddy anaendanga church, mama anaendanga church, sasa si mimi ni Mkristo. No. Youth wenye tuko hapa, I hope that's not the way tunajidefine as Christians. Bwana asifiwe. Na hata wale ambao wako kule nje, I hope the first act of faith that we took was by believing in the resurrection of Jesus Christ and confessing with our tongue. Bwana asifiwe. So question yourselves. If you know someone, you can challenge someone hata ukitoka hapa. Maybe it's your sister in Christ, your brother in Christ. Muulize, by the way, Cynthia, how did you start this journey? Ulianzaje hii imani yako ya Kristo? Bwana asifiwe. And through that you'll have helped someone. Praise God. So it is my prayer that we all walk through this Christian faith vizuri. Bwana asifiwe. Ya kuwa at the end of it, I hope we are walking na matumaini ya kuwa at the end of it, the Messiah will be coming to us and we shall be saved by the grace of God. Praise God. Amen. Na mbarikiwe. That is what I had to share today. God bless you.